Na moja kwa moja tunakwenda Mombasa, kwani tunaarifiwa kwamba baadhi ya wamiliki wa nyumba ambazo ziko kando kando ya barabara katika mtaa wa Magongo wanaitaka serikali kutatua suala la ulipaji fidia kabla ya mwanakandarasi kubomoa nyumba zao. Na si hayo tu, tunaarifiwa kwamba kuna tetesi nyingi zinazotokana na watu ambao wanatumia barabara hiyo. Kupata basi mengi zaidi kuhusiana na suala hilo, tunaungana na mwanahabari wetu Francis Mtalaki ambaye kama sijakosea yuko katika eneo hilo la Magongo. Mtalaki, pengine utueleze mbali na hayo pia Mtalaki atakuwa anatupasha mengi tu kuhusiana na suala hilo, manake tunaarifiwa kuwa pia wale ambao wanafanya biashara za uchukuzi wenye magari pia wamekuwa wakilalama kuhusiana na tatizo hilo la kupanuliwa kwa barabara hiyo.
Na tupo katika barabara ya Magongo ambapo ujenzi wa barabara unaendelea na unaendelezwa na serikali kuu. Na katika barabara hii ambayo inakisiwa kuwa kilomita 10 hivi, serikali ya kitaifa imeweza kuweka mabilioni ya fedha kuweza kujenga barabara hii, lakini wakazi wa eneo hili pamoja na baadhi ya wamiliki wanadai kwamba baadhi ya nyumba hizi bado hawajaweza kupata fidia, na ndiposa wanaingia na kiwewe kuwa wakati ambapo Wizara ya Uchukuzi itakapofika kupitia sekta ya ujenzi wa barabara, basi huenda nyumba hizi zikaweza kubomolewa na wao wakakosa kupata fidia. Lakini kwa mengi zaidi niko na baadhi ya wakazi. Songa hapa karibu mami, tueleze majina yako alafu wasiwasi ni upi?
Majina naitwa Rose Wanjiku Chege. Mimi ni mmoja wa waathiriwa, walikuwa na nyumba pale tunafanya biashara, lakini serikali vile ilituahidi hao watu wa barabara hawakufanya vile tulikuwa tunatarajia. Manake walituambia watatulipa fidia za kutosha, lakini fidia yenyewe walilipa pesa kidogo. Sasa wewe ukipewa shilingi 90,000, una watoto, una nini, utafanya biashara gani?
Hiyo pesa yenyewe kwanza, mimi hata nikichukua vitu vangu kwenda kutafuta duka nyingine, kwanza kuna goodwilling lazima nilipe, ambayo goodwilling yenyewe hiyo pesa niliyopewa ni chache sana, na kisha hiyo nikienda huko kwingine ni 50-50, manake naanza upya sasa, sijui au nini nitapata customer ama sitopata. Kwa hivyo kile kiwango nalia sana ni kidogo sana. Evaluation wametufanyia, lakini wametufinya sana.
Picketing is the way. Tutafanya maandamano ya amani ili tuweze kuona ya kwamba tunapata haki na haki yetu inapatikana kwa wale watoto wa chini wanyonge na land owners na wafanyabiashara katika eneo hili.
Asante sana. Naam, ndio sauti na semi za wakazi wa eneo hili la Magongo, na hususan wale ambao wameweza kuathirika. Ni mradi ambao wanasema hawaupingi, ila serikali iweze kuweka mikakati na kuhakikisha kwamba kile ambacho kinastahili kufanyika kimefanyika, na wale wa kupata fidia wamepata fidia ambayo watakwenda kuhamia maeneo mengine na kuweza kuendelea na shughuli zao za kila siku. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki.